Alobo Vibes TV kwa mara nyingine tena katika pitapita zetu na katika mishemishe zetu tumepata nafasi ya kukutana na kijana ambaye ni kijana ambaye anajituma kwa kiasi kikubwa. Umeambiwa kuwa maisha yanaomba kupambana, lakini pia tumeambiwa kuwa utakula kwa jasho lako. Dogo ambaye unamuona amekaa katika banda la nguruwe ni moja kati ya madogo ambao ni watofauti sana kwa pakwetu. Sisi kama Alobo tumepata fursa kubwa ya kukutana naye na tutakwenda kuongea naye mambo mengi ambayo yanakuwa yanajiri. Na hisi kuna tukio ambalo ningetamani niweze kukuripotia kabla ya kupiga naye mastori. Dogo anakaa kwenye banda kama jinsi unavyoona, ni harakati fulani za kuangalia jinsi gani ya utaratibu wa nguruwe yake, na issue ambayo inaendelea ni kutokana na issue ya nguruwe yake ndo bado inajifungua, lakini pia kutokana na harakati zake kuhusiana na ufugaji wake tutakwenda kusikia kutokana na kile ambacho atakwenda kukiongea. Mdogo wangu ni aje? Mzima? Kwema?
Kwema.
Mzima lakini.
Mzima.
Hebu sogea kwa huku kidogo kwa kuwa kamera yetu imekaa upande wa pili pale. Hongera sana kwa kazi.
Asante sana.
Mbona ndo umekaa ndani huko?
Inabidi nilinde nguruwe hapa blaza, usina mwenyewe inaelekelekea kuzaa kwa sababu nimeshazaa mtoto wa kwanza hapo.
Kabisa.
Sasa inabidi nilinde linde kwa muda nisije kala watoto.
Okay. Kabisa. Toa sauti kidogo yani wana wakusikie.
Sauti, mbona sauti ni kubwa tu hapa.
Kabisa. Unaitwa nani labda?
Venance.
Venus.
Ndio.
Hii nguruwe ni ya kwako ama vipi? Kidogo tungetamani tupate short story kuhusiana na nguruwe hii hapa. Umeipata hivi hivi ikiwa kubwa na ujauzito ama vipi?
Hii nguruwe ilinunuliwa bado ni ndogo sababu hii nguruwe tulinunuliwa na mtu. Ndo akasema eti nguruwe inabidi tuikuze ndio itakuwa mojawapo kutuendeleza sisi kama familia. Yaani yale mahitaji madogo madogo inabidi tutegemee nguruwe hapa. Sasa ndo nilikuwa inabidi nitegemee nguruwe. Sasa nikiachia hamna mwingine ya kuilinda tofauti na mimi hapa.
Okay. Ya, hadi muda huu sasa hivi ni saa 12, saa 1 nakosa kama dakika ngapi? Bado umekaa kwenye banda. Umedai kuwa ishajifungua mtoto mmoja?
Imeshajifungua mtoto mmoja.
Kabisa.
Ndio.
Hii nguruwe kipindi umeanza kuilisha, wewe ndo unailisha peke yako ama vipi?
Nailisha peke yangu, hamna ambaye anayenipa msaada kuilisha.
Okay. Taratibu za chakula na nini zinakaaje?
Taratibu za chakula. Asubuhi huwaga nakuwa naenda kuitafutia majani. Inakula majani mchana na ngatafuta tena majani jioni, afu ndo nasongea ugali, inabidi ile ugali jioni.
Kabisa. Labda ugumu sasa kwenye harakati za chakula kwa wale ambao wanatufuatilia, unakuwa unatokana na vitu gani au ugumu unakuwa uko wapi kwenye kuangalia jinsi gani ya kuiandalia msosi?
Yaani blaza, acha tu, ugumu ni mwingi sana blaza yangu.
Okay.
Usina mida asubuhi huwaga nakuwa naenda majalalani kule, naenda nakotokota viporwa.
Okay.
Sasa na waga nakuwa nawekeza mandoo sehemu. Sasa utakuta kwenye zile ndoo viporwa sio vingi. Sasa changamoto waga nakuwa ni nyingi sana. Utakuta nikienda na kuongoa hivyo nakuta mna viporwa. Inabidi niende tena nazunguka zunguka huko majalalani niokote viporwa, afu ndo nakuja kuipatia. Afu inakula sana blaza.
Kabisa.
Mpaka mimi mwenyewe waga nakuwa nasikia huzuni sana.
Kweli.
Ndiyo.
Yes, umedai pia ni nguruwe ambayo mlipewa, labda kwa ni nani ambaye anaweza kawa amekupa nguruwe?
Hii nguruwe babu ndo alinipatia nguruwe, ndo alininunulia.
Kabisa. Ilikuwa bado ni ndogo sana.
Alinunua bado ni kadogo sana.
Ukaikuza hadi ikafikia time hii hapa.
Uza mpaka nafikia time hiyo. Wewe mwenyewe unaiona hapo imeshakuwa ngoma.
Yes, bado inaendelea kujifungua, ishajifungua mtoto mmoja. Unajisikiaje labda baada ya kuona nguruwe yako umeikuza na hadi ikafikia hatua hii hapa?
Mimi najisikia furaha sana kwa jinsi ambavyo inavyojifungua na napenda tena endelee tena kujifungua watoto wengine, isishie kwa huyo mtoto mmoja hapo.
Kabisa. Labda kwa jinsi unavyoona jitihada zako za kupambana, unaweza labda kumiliki nguruwe kama ngapi hivi kwenye swala la kuzihudumia na nini?
Nguruwe ikibidi hata tano naweza kuzimiliki mimi mwenyewe.
Kweli.
Ndiyo.
Sasa una manage vipi labda swala la una manage vipi labda swala la kazi zako zingine ambazo unazifanya? Hivi kuna kazi yote ambayo unaifanya tofauti na hii?
Amna, mimi sina kazi nyingine tofauti na hii kazi yetu ya kuja kulishalisha nguruwe hapa.
Kweli.
Ndio kazi ambayo niko nayo tu.
Yes. Shule je?
Shule huwaga naendaga shule mara moja mara moja. Sasa nikiwa shule, sasa huwaga mawazo mengi blaza, nakuwa nakumbuka kumbuka tu nguruwe kule, sijui hivi bado haijala, unaona ndo narudi faster, inabidi nije kuitafutia chakula unaona. Sasa baada ya kwenda shule huwaga kwanza nitafute kwanza majani, naenda nazunguka mtaani natafuta viporwa.
Okay.
Nahakikisha kwanza niache kwanza nailisha asubuhi, afu ndo naenda shuleni.
Kabisa. Hongera sana.
Asante blaza.
Ya, kutokana na jitihada kama na hizi pia, maana kuna vijana wengi ambao wanavokuona wanadai labda kutokana na zile kazi ambazo unazifanya ni kazi ngumu. Ni kauli gani ambayo ungetamani kuambia labda wale ambao wako kama wewe na ambao ungetamani pia wawe wapambanaji kama wewe?
Yaani kitu ambacho ningependa kuwashauri tu, wasiwe wanadharau kazi.
Okay.
Ndio hivyo, yaani wasiwe wanadharau kazi.
Kabisa.
Ukiona kazi ambayo mwenzako anaifanya, inabidi usidharau ile kazi.
Kabisa.
Ndiyo.
Ina maana kutwa nzima labda kwenye swala kwanza la kuilisha kitu kama na hicho labda inakuwaje siku nzima?
Swala siku nzima kuilisha. Sasa sijakuelewa vizuri hapa.
Ina maana toka asubuhi hadi itakapofika saa 12. Yaani unailisha kwa raundi ngapi?
Raundi ngapi? Raundi tatu.
Raundi Tatu. Okay.
Asubuhi, mchana na jioni.
Kabisa.
Ikibidi hata usiku waga na mkaga na kuja kuiangalia kidai chakula naipatia huo usiku chakula hiyo.
Kuna wale ambao wanadai pia nguruwe ikiwa na uhaba wa chakula inakula watoto. Hii ni kweli?
Inawezekana inakulaga watoto kweli.
Ikiwa na njaa.
Sasa hapo ukiwa mzembe inabidi itakula watoto wote.
Labda sasa wewe umejipangaje kutokana na hilo swala, kwa kuwa ndo matunda sasa yanaanza kukaribia?
Ili swala la nguruwe.
Kuhusiana na inatakiwa ina lishe bora kwa kuwa bado bado imetoka kujifungua.
Usu napa jinsi ambavyo iko hapa. Na bila maki machi o jiko. Inabidi hapo nimeweka maji ya moto kujiko, inabidi sasa hapo nitoke tu hapa kidogo niende nisongee ugali, yani ugali uwe tayari hapo.
Kweli?
Kimaliza tu kazi yake ya kuzaa naipatia ugali nakula.
Lakini pia hujajiongeza kuangalia jinsi gani utaratibu ya kupiga hata baadhi ya mianzi humu kidogo uwe unaitenganisha kitu kama na hichi, labda ushauri wangu sasa, kupiga baadhi ya mianzi maeneo haya hapa, mama wanakaa huku na watoto upande wa pili wakitaka kunyonya afu na wahamisha. Hiyo unaionaje?
Haya mawazo ni mazuri sana, nimeshaweza kufanya hivyo. Sasa inabidi muda huu hapa hivi nitapafunga hapa, inabidi mama awe upande wake na watoto nao wawe upande wake.
Okay.
Ikifikia ule muda wa watoto kunyonya, alafu ndo nafungua pale, watoto wanaenda kunyonya, wakishamaliza kunyonya na watoa tena.
Kabisa. Je, utaweza kuzilisha hizi?
Blaza, ndo kazi ambayo nimeshazoea, siwezi nikashindwa.
Kabisa. Labda idea yako sasa iko vipi baada ya nguruwe kujifungua na nini? Pia utazikuza au mama utamuuza?
Mama siwezi nikamuuza muda huu.
Okay.
Inabidi nizikuze kwanza. Mambo ya kuuza ni mambo mengine sasa ambayo kwa baadaye.
Okay. Yes. Pia ushagawahi labda kupata nafasi ya kutafuta, maana kuna chakula fulani kinaitwa mashudu. Ushagawahi kupata nafasi labda ya kupata ya mashudu na nini?
Mashudu. Mara moja mara moja nikiomba msaada waga wanakugana na ninunulia yale mashudu, afu ndo nakuja kuipatia inakula.
Watu wanakuongeleaje kutokana na jitihada zako kama na hivi? Watu sasa wanakuwa wana discuss vipi? Wanakupa hongera na nini kutokana na kazi yako ama vipi?
Kuna wale ambao wananipa hongera, kuna wale ambao wananiponda kwenye kazi yangu ambayo naifanya kulinda nguruwe hapa. Sasa ndo wale ambao waga wanakuwa nasema eti sijui eti hamna kazi hapo. Waga nakuga nafanya nikiwaona tu nakuga nashangaa sana na siku natamani hata kuongea nao.
Kabisa. Lakini pia unahisi labda hii inakuwa inakuchukua muda mwingi sana.
Tena sana. Muda mwingi sana huwaga nakuga nawekeza muda mwingi kwenye nguruwe hapa.
Kabisa. Na hivi imejifungua kidogo, muda utazidi kuwa mwingi sana kwenye kuilisha na nini.
Yani hapa ikibidi na kesha hapa hapa.
Kabisa. Kwa hiyo unakuja kuiangalia hata usiku.
Yani ikibidi na kesha hapa. Yani mimi kutoka hapa mpaka nihakikishe imeshakuwa vizuri, unaona? Ndio natoka hapa.
Ndio maana tumekukuta umekaa ndani kabisa. Ndio hivyo. Wewe mchapakazi.
Ndio hivyo bla. Ndio hivyo.
Umesema jina nani eti?
Venance.
Venasi. Mwanangu, si tukuache uendelee na harakati za kuangalia utaratibu wa wahifadhi watoto vizuri na nini. Tukuombee tu mafanikio mema ndugu yangu.
Haya, nashukuru blaza.
Yes, mtazamaji wa Alobo Vibe, nahisi umefaidi vitu vingi sana kutokana na kile ambacho kilichoongeleka, lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo umekwenda kuvifaidi kama kijana mwenzetu. Pia dogo Venasi ni moja kati ya madogo wa kujivunia sana kwa kuwa ni mpambanaji, lakini pia kutokana na kile ambacho anaendelea kukifanya ni dogo wa kuendelea kumtia moyo na ni dogo ambaye anatakiwa kusapotiwa kutokana na kazi zake, kutokana na lishe ya nguruwe yake na vitu kama na hivyo. Asante.